Huolewi tena, huonekaniki tena, haurudi tena kazini. Leo hiyo hatima Yesu ataingilia hapa. Kwa nini? Ikishamaliza na ukigundua huwa inatafutaga vitu vingine. Haleluya. Haikubali kirahisi. Kwa hiyo inatoka inaanza kutafuta vitu vingine. Sasa nataka tuangalie nini kilitokea kwa huyu nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu mkubwa sana Elisha, enzi zake. Nini kilitokea? Mji mzima tu una habari kwamba Elisha kafufua mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida imani ya watu juu yake imeongezeka sana kwa ile neema ambayo Mungu alimpa akaifanya live. Sema amina sana. Lakini kama tungekuwa tunasema kwa kizazi cha sasa hivi, huduma yake imetanuka sana. Haleluya. Kwa kile kitu ambacho Yesu amekifanya ndani yake kwa ajili ya yule mtoto. Sema amina. Kwa sababu ya hicho kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo kisasi au hii mauti ili iweze kuharibu ni lazima ije kwa namna nyingine. Haleluya. Si tayari mtoto kafufuka. Kwa hiyo inaanza kuangalia, inakuja kwa namna nyingine. Haleluya. Nataka leo tukiomba tuombe kweli kweli. Kuna vitu Mungu atavirejesha kwa watu hapa. Soma ule mstari wa 36 mpaka ule wa 41. Hiyo hiyo Wafalme wa Pili tusome. Usikilize vizuri.
Nitaendelea kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa 36 hadi 41 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami.
Basi akamwita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Ndio. Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Mstari wa 37, ndipo akaingia akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha
Akamwangukia miguu. Unasikia? Aliposema akainama mpaka nchi, yani ni ardhi. Haleluya.
akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanawe akatoka.
Akatoka.
Mstari wa 38, Elisha akafika Gilgali tena,
Ndio. Akafika Gilgali. Baada ya kufanya tukio lile, Elisha akapata taarifa ya kwenda wapi? Gilgali. Haleluya. Kule alikuwa na mkutano na manabii, na yeye ndio alikuwa baba wa kiroho wa wale manabii kule ambako anaelekea katika mji wa wapi? Gilgali. Sema amina, ubarikiwe sana. Tuone.
na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Wakikaa mbele ya Elisha.
Akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia mtumishi wake,
teleka sufuria kubwa
peleka sufuria kubwa.
uwapikie wana wa manabii.
Nisikilize vizuri, uwapikie wana wa manabii.
Mstari wa 39, na mmoja wao akaenda nje kondeni
Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga.
ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu,
Akaona mtango mwitu,
akayachuma matango mwitu,
akayachuma matango mwitu,
hata nguo yake ikawa imejaa.
hata nguo yake ikawa imejaa
Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Mstari wa 40, basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi wakawapakulia watu wao ili wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Wakasema, mauti imo sufuriani. Sikiliza hiyo point. Mauti imo wapi? Sufuriani.
E mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
E mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Mstari wa 41 na wa mwisho. Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria,
Akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapatulie watu ili wale,
akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Amina.
Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo. Nisikilize. Baada ya Elisha kutoka kufanya mambo makubwa, Roho ya mauti ikawa inasafiri, inafuatilia. Nielewe vizuri. Elisha akatoka akawa anaenda kwenye mji mwingine. Huo mji kama Biblia inavyosema unaitwa Gilgali. Akiwa anaenda kwenye huo mji, Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo roho ikawa imeshajiandaa. Kama watu wanamwamini Elisha anaweza kufufua, ili tuweze kuharibu huduma ya Elisha kule anakoenda kwa wana wa manabii, lazima Elisha auwe. Haleluya. Kama watu wanamwamini kwa kufufua, ili watu imani iondoke, lazima Elisha hahusike kwenye kuua. Haleluya. Na akiua, imani juu ya huyo mtu au juu ya wale watu itaondoka. Haleluya. Hujawahi kuona kwenye maisha unaweza ukafanya vitu 99 vizuri, lakini ukafanya jambo moja tu, watu wakasahau vyote ulivyofanya 99. Sema amina, ubarikiwe sana. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo leo. Na wakikuongelea wanaongelea hilo jambo moja tu, lakini yale mazuri yote yanafunika yale 99. Kwa hiyo ili jambo moja liweze kufuta 99, lazima hilo jambo moja liwe kubwa sana zaidi ya yale 99. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kama alifufua mtu mmoja, basi ili asaulike inabidi auwe watu zaidi ya mmoja. Haleluya. Sema amina wewe. Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Nataka uone ni mistari michache sana. Ametoka kufufua, ana furaha na Mungu na Mungu wake, na watu wanafurahia juu yake kwa ajili ya kufufua. Mji mzima unafurahi shangwe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kuna jambo amefanya. Haleluya. Kila mtu anamtukuza Mungu kwa kitu alichokifanya Elisha. Haleluya. Kila mtu anashangilia kwa habari mpya ya kazi aliyoipata. Haleluya. Kila mtu unafurahi kwa habari ya ujauzito ulioupata, si ndio? Sema amina, ubarikiwe sana. Unapongezwa na kila mtu kwa habari ya harusi uliyoipata kutoka kwa Bwana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila mtu anafurahi kwa habari ya promotion unayoipata kazini. Sema amina. Kila mtu anakufurahia kwa ile nyumba uliyoijenga, si ndio? Kila mtu anakufurahia kwa watoto mapacha aliyowapata, si ndio? Sema amina, ubarikiwe sana. Familia wanafurahi kwa ajili ya wewe kwenda kusoma nje, si ndio? Na wote wanakusanyika na wewe, wanakusindikiza mpaka airport. Haleluya. Kana kwamba unaingia mbinguni. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa hapa. Kila mtu anafurahi anaposikia habari ya kuolewa kwako. Haleluya. Na unafanya ni sherehe, si ndio manake? Na unawaalika na wale kutoka vijijini. Sema amina. Tena una pointi na shangazi fulani asikosekane, aje kabisa, hata nauli mtatoa aje, wote wanafurahia. Sema amina, barikiwe sana. Wanafika na ukumbini, wanakuchezea na kukuchezea, si ndio? Tumpambe maua, tumvishe na kanga. Haleluya. Wote wanafurahi. Sema amina, barikiwe sana. Lakini baada ya hapo huoni tukio la mtoto kuzaliwa. Haleluya. Lakini yule yule uliyempa na nauli alikuja akakuchezea chezea. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Wamekukosa kwenye harusi, wanaua watoto. Kila ukilala wanakuotesha unajamiana na mwanaume mwingine tofauti na mume wako. Mara wanakuotesha maziwa inawasha, mara wanakuotesha unabebesha, unanyonyesha watoto, mara unabembeleza watoto. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Kwa hiyo wanafanya kila namna waweze kuleta aibu kwako. Sema amina, barikiwe sana. Ndoa ni jambo la msingi sana, wamelisherekea mpaka marafiki zako wanasema tumpambe maua, huku ndeoni mwao wanasema ningekuwa ni mimi pale ingekuwaje? Sema amina, barikiwe sana. Lazima tukomeshe, lazima tukomeshe, lazima tukomeshe. Tumekosa kuua asifunge ndoa, tutaua asipate watoto.
Sawa sawa. Sawa sawa, eh? Mwaka wa kwanza hola, mwaka wa pili hola, mwaka wa tatu hola, mwaka wa nne hola, hamna kitu. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndoa ni watoto. Bwana Yesu asaidie sana. Wake wanaangalia kwa mbali, marafiki nao wanaangalia kwa mbali, imo haimo. Kwa hiyo mauti inafuatilia. Wamekuacha umewekwa, tumpambe maua vizuri, makeup zote mpaka za shaba umepewa, skuna zote mpaka ya kuingilia ukumbini, ya kuingilia kanisani, kuna ya kuingilia ukumbini, ya kuingilia kanisani. Bwana Yesu asaidie sana. Umepewa. Bwana Yesu asaidie sana. Zawadi zote umepewa. Haleluya. Issue ni kwenye mtoto. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukanielewa? Mwaka wa 7 wanaanza kuinuka. Si tulikwambia, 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 tulikwambia. Ila ukienda hospitali, hospitali zinaonyesha uko sawa sawa. Ila ukilala unaota una watoto. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa vizuri. Unabeba watoto, unabembeleza mpaka umechoka. Kumbe kuna bibi mmoja tu ulimwitaga kule Sumbawanga kwenu, ukamwambia na yule aje asikosekane, ndio anakubebesha mawe. Unaona ni watoto. Oh, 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 usiku kucha. Oh, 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 oh. Ukijiangalia asubuhi huna mtoto, ila mgongo unakuuma. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Mauti inavyofuatilia mtu, hawatakuzuia kupata kazi. Watashangilia wanapata ile kazi, watafurahia wameajiriwa, na wanaokukuta kazini watakupokea vizuri. Sema amina, barikiwe sana. Ishu itaanza baada ya miezi miwili kazini, itaanza kuonekana. Yule yule wa kwanza aliyekupokea, huyu naye ana kiherehere, yeye katukuta hapa, anajifanya ndio anajua zaidi yetu, tutaona sasa. Hebu sema leo, Yesu nisaidie. Haleluya sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafurahia kwa ajili ya mahusiano mapya uliyoyapata. Leo nimepata mahusiano mapya, haya ni ya kuelekea ndoa kabisa. Unafurahia kwa moyo mpya kabisa. Nimepata mwanamke ambaye atakuwa ndio mkuu, msaidizi na wa pekee katika maisha yangu ya ndoa. Nimepata mke kutoka kwa Bwana, nimepata mume kutoka kwa Bwana. Sema amina, barikiwe sana. Ila anaingia ndani, ulikuwa tajiri unafilisika, ulikuja na nyota inaharibika. Sema leo vyote vilivyokufa vitafufuka, vitapiga chafya mara saba kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Sikiliza, maandiko yanasema, lakini baada ya muda mchache Elisha anasikia anaenda sehemu anaitwa Gilgali, na huko Gilgali yeye ndio alikuwa baba wa kiroho wa manabii wengine. Haleluya, ndio baba yao wa kiroho. Alikuwa na chuo cha manabii, na kwenye hilo eneo kulikuwa na njaa. Nataka nikuulize swali, kabla ya Elisha hajaenda Gilgali, wale manabii walikuwepo kule kule Gilgali, walikuwa wanakula kama kawaida. Haleluya. Unaweza ukanielewa roho ya mauti inavyofuatilia. Wanakunywa kama kawaida na hakuna shida iliyokuwa inawasumbua. Haleluya. Lakini Elisha alipoenda Gilgali, rudia ule mstari wa 38.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa 38 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi,
Akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi,
na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake.
Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa
Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa
uwapikie wana wa manabii.
uwapikie wana wa manabii.
Amina.
Bwana Yesu asaidie. Aliyetoa oda.
Elisha. Kwa hiyo kifo cha wana wa manabii kitamuhusu. Elisha ndio anatoa tamko, anasema weka sufuria kwa sababu hawa jamaa wanahitaji kula. Haleluya. Soma ule mstari wa 39.
Nitaendelea mstari wa 39. Na mmoja wao akaenda nje kondeni
Mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu,
ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akayachukua matango mwitu,
akayachukua matango mwitu,
hata nguo yake ikawa imejaa.
hata nguo yake ikawa imejaa.
Akaja akayapasua pasua sufuriani,
Akaja akayapasua pasua sufuriani,
kwa maana hawakuyajua.
kwa maana hawakuyajua.
Amina.
Sikiliza sasa, watu wengi, maana Biblia inasema hakuyajua, wanafikiri shida ilikuwa kwenye matango mwitu. Haleluya. Labda matango yanakuwa na sumu, kwa sababu Biblia inasema ni matango mwitu. Sasa nataka uanze kuona kwa makini hapa. Endelea ule mstari wa 41 pale mpaka wa 42. Tusome. Ninaenda kumalizia dakika chache hizi.
Nitaendelea kusoma mstari wa 41 hadi 42. Lakini yeye akasema, leteni unga.
Leteni unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Akautupa ndani ya sufuria, akasema wapakulie watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani.
Mstari wa 42 na wa mwisho. Tena akaja mtu kutoka Baal-Shalisha, akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mabichi ya ngano guniani, akasema, uwape watu ili wale.
Ndiyo, wape watu ili wale.
Amina.
Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo. Nisikilize. Kumbuka hawa watu wanaokula walikuwa ni manabii. Kwa hiyo rohoni wakaona kuna shida. Haleluya. Katika rohoni wakaona kuna shida. Lakini hiyo shida haipo kwenye matango, kwa sababu tayari matango yamepakuliwa, yapo kwenye sahani zao. Manabii wanapopiga hapa kelele wanasema mauti iko sufuriani. Na kwa nini imekaa kwenye sufuria? Kwa sababu anayewindwa ni yule aliyetoa oda watu wapikiwe pale. Haleluya. Sema amina, barikiwe sana. Kwa hiyo kama tunazungumzia kwa habari ya mauti, lazima kuwe na ufufuo pale. Haleluya. Ndio maana hii roho ilipokuja kwa Elisha, kwa sababu Elisha alifanya ufufuo. Haleluya. Wenyewe wakataka kuua. Kwa hiyo lazima malipizi yawepo, lakini mauti kwa leo hizo, hawa watu hata watumie bidii gani, hata watumie mamlaka gani, kama hawajajua kudili na hicho kitu kilichopo kwenye sufuria, hawawezi kuchomoka. Sema amina, wabarikiwe sana. Sema amina, wabarikiwe sana. Kwa hiyo Elisha akaangalia, akaona kwenye sufuria mauti haipo kwenye nyumba, haipo kwenye matango, haipo kwenye matango mwitu, ila mauti ipo kwenye sufuria. Sema amina, ubarikiwe sana. Pale ndipo kwenye chanzo cha tatizo. Sema amina sana. Ongeza mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Baada ya kuona mauti ipo kwenye sufuria, akasema leteni unga. Haleluya. Sio matango tena, leteni nini? Unga. Unga ukawekwa kwenye sufuria na mauti ikafa. Sema amina, ubarikiwe sana. Mauti haiko mwanzo wa unachoanza. Mauti iko mbele ya kile unachokifanya. Watakuacha uanze, watakuacha upige hatua, watakuacha usimame imara, ndipo waanze kuleta ya kwao. Kuna watu wananielewa, lakini Yesu katika yale wanayoleta huwaga anaondoa kitu ambacho sicho cha kwake, anaweka kitu kingine. Anasema nitaweka jambo jipya ndani yako, nalo litachipuka. Kuna kitu Yesu leo ambacho anakiona ndani yako kinasababisha mauti ya ndoa, kinasababisha mauti ya biashara. Wengine wamewekewa kwenye mikono yao, Kila wanachofanya katika kazi ya mikono yao hawana matokeo. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu wananielewa, wengine wanapakwa vitu vibaya ndani ya nyuso zao, ndani ya miili yao. Kuna mahali wakienda wao hawatakataliwa, ila wataingia baada ya siku mbili, kutokana na ile alama ndani ya miili yao wanaanza kukataliwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaanza kupingwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaanza kuonekana wafai. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini mpaka niingie ndani ya ndoa nisionekane sifai? Kwa nini kabla nisionekane kabla sijaingia? Sema amina, ubarikiwe sana. Uelewe kuna something wrong hapo. Kuna kitu kinatakiwa kichomolewe ambacho sio cha kwako, shetani amekipachika ili mume wako akikuona akuone kama kobe kobe, akuone kama pakapaka, akose thamani ya wewe tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Akigeuka kwa Adija anaona ni kitu bora sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa leo kuna kitu tunachomoa, tunaweka kipya cha Yesu ambacho kitaondoa hiyo mauti ya ndoa, kitaondoa hiyo mauti ya biashara, kitaondoa hiyo mauti ya watoto. Nitaweka jambo jipya ndani yako, nalo litachipuka. Mimi ni mpya kila itwapo leo. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Elisha mtu wa Mungu akaona mauti, na wana wa nabii wakaona mauti hayapo kwenye matango, ila mauti ipo ndani ya sufuria. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, mbona nilianza hii biashara vizuri? Wakati naianza wateja makumi elfu walijaa ndani ya biashara yangu. Nini kimetokea? Nini kinafanyika? Sikiliza, aidha tayari wamerushiwa maneno pale katikati, msiende kwa yule anatumia nguvu za giza kufanya biashara yake. Sema amina, barikiwe sana. Aidha wale wale wafanya biashara wenzako. Leo Mungu atajitukuza. Leo Mungu atajitukuza. Leo Mungu atajitukuza. Leo Yesu atajitukuza. Elisha anasema mauti iko kwenye sufuria, leteni unga. Wana wa nabii walikuwa na maono na macho ya kiroho, wakaona pamoja na mtumishi wa Mungu anatuelekeza tukapike, na wengine wakaenda kuleta matango, lakini sisi wana wa nabii tukiangalia kule kwenye sufuria tunaona mauti, lakini pamoja na kuona mauti hatuwezi kuitoa, ila tunapiga kelele kwa baba yetu wa kiroho Elisha, mauti ipo sufuriani. Elisha kujibu kitu, Elisha kuongea kitu, ila kuambia leteni unga, leteni unga, leteni unga. Wakaleta unga, akasema pikeni chakula. Yesu akasema sasa katika neno lake takatifu, hata mkila vya kuficha havitawazuru. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Hata mkila vilivyofichwa havitawazuru. Sema amina. Lengo lako ni kuchukua mkopo uweze kufanyia biashara ili uweze kuinuka kimaisha, na ulikuwa na wazo zuri na plani nzuri na ukapata vizuri. Nini kimetokea baada ya kukamata ule mkopo, baada ya kushika ule mkopo? Nini kimetokea? Nini kimetokea? Ulikuwa na lengo la kuangusha, ulikuwa na lengo la kuinuka. Leo tutaondoa hilo jambo. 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 Leo Wanapanda na wewe kichwani, ukiongea na wao wanaongea, ukitamka na wao wanatamka. Nini kimetokea? Nini kimefanyika? Yesu anashughulika na hilo jambo leo. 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 Oh, matango mwitu leo Yesu anasema nao. Sema, ee Bwana Yesu, mauti inayonifuatilia haina uwezo leo. Yesu nisaidie. Hii habari ya Elisha leo itafufua biashara za watu, itafufua maisha ya watu, itafufua maisha ya watu. Roho ya mauti inakufuatilia kuua yale ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Kuna watu hapa wana vitu ndani yao lakini havifanyi kazi, vilishakufa. Sema amina, barikiwe sana. Alikuwa na maono ya kuwa dokta, sasa hivi sio dokta tena, yeye ni mfanya biashara. Amekaa eneo ambalo sio, na ndio maana anachelewa kuona matokeo ya maisha. Ana miaka 7 ndani ya biashara, hata kibanda hana, ila angekuwa kwenye nafasi yake ya udokta angekuwa ni tajiri sasa. Sema amina, barikiwe sana. Sema amina, barikiwe sana. Nini kilitokea? Nini kilifanyika? Yesu leo anafanya kazi. Kuna watu wamekufuatilia. Aidha ni mama yako alifuatiliwa, aidha ni baba yako alifuatiliwa, aidha ulifuatiliwa wakati wa ukuaji wako, wakasema pamoja na ni mtoto ambaye ni bright sana shuleni, tunamwacha na darasa la 7 tafaulu, ila sekondari hataenda. Bwana Yesu asaidie sana. Hataenda. Bwana Yesu asaidie sana. Ile kiu ameiua. Ghafla nafika, umefaulu vizuri, una change gear ndani, sisomi tena, sisomi tena, sisomi tena, sisomi tena, sisomi tena. Nini kimetokea? Msema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Mauti inayonifuatilia, mauti inayonisogelea, mauti iliyopiga maisha yangu leo iniachie. Sema, e Bwana Yesu, mauti inayonisogelea, mauti iliyopiga maisha yangu, mauti iliyotesa maisha yangu, Yesu nisaidie. Hebu simama kwa haraka haraka mahali ulipo.